Mjukuu wa Babu Comedy.
Kama namna gani hapo? Kwanza mimi nimekuwa nimekuficha sana. Si nilikupatia CS ya roads. Ila hali umefanya law. Sasa fanya hivi ndugu yangu, mimi nitakupatia kazi. Lakini nataka ukuwe lawyer wangu. Si ni namna hiyo? Hapana, kwa barabara sikuweki tena. Hawa vijana wanaandamana juu yako. Ni sawa sawa. Mutua. Mutua. Hapana, hapana. Hii maneno imekushinda kabisa. Mimi hata hapo sikutaki tena hapo. Mwache kunipigia simu mkinibembeleza. Gen Z wameamua. Hawa watu walitupea kura wameamua. Wacha kisirani bwana. Wacha kisirani hii asubuhi ndugu yangu. Si ni namna hiyo? Labda tukufungulie duka hapo Machakos. Hapo Machakos town hapo. Mimi nitahakikisha nimekupangisha duka hapo. At least ukue haujaregea regea hivyo sana. Utakuwa na kakitu. Sawa. Na watu wananipatia kisirani bwana. Hawa mbunge. Aisha Jumwa. Mnaniamshia masimu mingi mingi yake. Tulikuwa tumepanga lakini inji imeamua. Si ni namna hiyo? Mambo ya kazi wachana nayo. Wachana nayo. Utaona hapo Mombasa hapo. Enda hapo Mombasa uanze biashara ya samaki hapo, tutakusupport. Ni sawa sawa. Vice President Gachagua, Mimi niko hapo kwa nyumba. Mimi hiyo maneno nimeamua kudissolve hiyo cabinet. Alafu hapa kwa mitandao naona vijana hapa hawa manini ma Gen Z, sijui ma Gen Z, ma Gen Z. Wanaandika andika kila mahali wanasema Mudavadi is not part of the government ya cabinet. Hayuko kwa katiba. Hiyo maneno usiongelelee sana sababu wakijua watamtoa. Hiyo ni wachie, hiyo ni wachie. Alafu hata wewe hiyo maneno usiongelelee ongelelee sana sababu nakujua. Usiongee. Hiyo ni wachie, hiyo ni wachie. Kama president nitadili nayo. Alafu nitahakikisha kila kitu iko sawa. Si ni namna hiyo? Si tumepanga hapo? Fanya kazi yako vizuri. Wewe siwezi kufuta, wewe uko sawa. Lakini ukiletelete hivyo hata wewe nitakuangusha. Nitakufuta kazi. Ni sawa, ni sawa. Namna hiyo. Wacha nitokee mtaa, niende nikaongee na hao vijana. Naingia space niongee na wao, nisikilize mawaidha yao. Nihakikishe kila kitu iko sawa. Si ni namna hiyo? Ni sawa. Chalin, unasema namna gani?
Morning, Dad.
Niko sawa?
Nilikuwa nasema si at least hata kama umeachisha wengine kazi, si urudishe Kindiki kazi, jue ni Gen Z.
Wacha maneno yako. Wacha kisirani hii asubuhi.
Si kisirani.
Sasa wewe nini mtoto nimekuzaa? Unanipatiaje amri?
Mimi nakuheshimu kama president.
Yaani nikupeleke shule, wale majenzizi wengine wako mtaani wakiandamana, wewe nimekufungulia kazi, nimekupatia ministry. Alafu hapa unakuja kuniletea letea hapa maneno ya nini hapa ovyo ovyo.
Kindiki ni Gen Z kama sisi.
Na akiwa Gen Z,
Si umesema unapea ma Gen Z kazi.
hiyo maneno tutapanga na tutaongelelea hiyo maneno. Hebu fanya hivi, mimi sitaki kisirani hii nini asubuhi. Fanya hivi, enda hapo nyuma usaidiane naye na mama yako kupika.
Lakini Kindiki unampea kazi.
Enda usaidiane na mama yako kupika, nimesema.
Tutaongelelea hiyo story. Si namna hiyo? Si tumepanga hapo?
Sawa.
Na hizi nguo fupi fupi kwangu hiyo nimekataa. Enda utoe hiyo ni nguo.